Mke wangu amenuna eti anadai talaka, taki tuonge, amenuna eti anataka kuondoka, anarudi kijijini, maisha dhiki, yeye amechoka. Mie nitafanya nini? Na mfukoni sina hata senti, kipato changu cha chini, madukani vitu vimepanda bei, we mama we vinapanda bei, kila siku vitu vinapanda bei, we mama we vinapanda bei, kila siku vitu vinapanda bei, anyokie.
Huyo mchizi alikuwa anaitwa BladKey, sasa hivi anajiita The Golden Key. Hiyo ngoma zimepanda bei ilikuwa ni ngoma moja kubwa sana ambayo kila mahali, kila mahali, kila mtoto alikuwa anaimba mtaani. Ilikuwa ni moja kati ya ngoma kubwa kabisa Tanzania na East Africa. BladKey alipotea kabisa kwenye masikio na macho ya watu hapa katikati. Nini kilitokea? Ilikuwaje mpaka mchizi wetu akapotea kwenye game?
Kilichonipoteza katika game baada ya kuachia Vinapanda Bei ni kikubwa sana ilikuwa ni management, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kirafiki na sio ki teamwork. Kwa hiyo iko ni kitu kikubwa ambacho kilichangia kuwa kimya, kwa sababu unajua mziki ni una wigo mpana sana, pia unahitaji maandalizi, pia unahitaji team ya huyu ameshika hiki, huyu ameshika hiki, huyu ameshika hiki, mwisho wa siku mnajikuta mmefika sehemu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilikuwa kimenikwamisha, kwa sababu kazi nyingi nilikuwa nazifanya mwenyewe kwa effort zangu. Ya, kwa hiyo naweza kusema ni kitu kimojawapo ambacho kilikuwa kimenikwamisha, ya management.
Wakati uko kimya ilikuwaje? Ulikuwa na rekodi ngoma alafu hazipenyi hazitoki, au ulikuwa umekaa kimya kabisa moja kwa moja, yani ile G?
Ya, katika ukimya wangu sio kwamba nilikuwa niko kimya kwa kila kitu, yani nilikuwa niko kimya kusikia, yani kutoa ngoma kwenda kwenye media, lakini kurekodi nilikuwa na rekodi ngoma, na pia na katikati pia kuna ngoma moja nikasema ngoja hebu nitoe ngoma kwanza ili nisiwe G kabisa, kwa sababu watu watakuja kunisahau, kwa sababu kuna watu wengi sasa hivi wanafanya vizuri na wanakuja. Kwa hiyo nikasema nisikae kimya sana, nikatoa ngoma, lakini kurekodi nilikuwa na rekodi kama kawaida.
Karibu sana kwenye industry mwanangu. Sasa tangu umerudi, kipi kipi ambacho umekisoma kwenye game ya Bongo Flava ambacho labda umejifunza kwa namna moja ama nyingine?
Ya, kitu kikubwa nilichokiona sasa hivi, muziki wa sasa hivi unahitaji ubunifu uwe mkubwa sana. Ubunifu uwe mkubwa sana. Inatakiwa na pia uimbe, uimbe, uimbe sana, kwa sababu kipindi cha nyuma ulikuwa mtu anaweza akawa na nyimbo yake, akajitahidi, akafanya janja janja,